Msikia akiimbwa hapo sio nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, wala sio mtu mwenye sauti yake hapa East Africa, anamzungumzia Alikiba, wala sio Konde Boy Harmonize, wala sio Vanny Boy Rayvanny. Huyo anayemsikia akiimbwa hapo anaitwa JULES BUJABOY, ni stylist maarufu kutokea hapa East Africa, ila makazi yake yako huko nchini Marekani. Ameshahusika kuwavisha mastaa wakubwa na wanamuziki wakubwa nchini Burundi. That's why unaona mchango wake wana Burundi wanautambua. Najua kuna watu kutokea nchini Burundi right now mnanisikiliza vizuri kabisa, pengine mtakuwa mnamfahamu mwamba huyu kutokea huko nchini kwenu, ambaye ni bingwa, ni dokta wa mavazi, tunawaitaga hivyo sisi, ni dokta wa mavazi. Kama walivyo madokta wa kutibu maradhi sugu, basi huyu yale maradhi sugu ambayo yanahusisha mambo ya mavazi, huyu ndo dokta wake, dokta bingwa. By the way, nimekuwa nikija hapa kuongelea music sana, nimekuwa nikija hapa kuongelea vitu mbalimbali, so this time around, kwa sababu always huwa nafanya entertainment, nimekuja kuongelea mambo ya mavazi, na nimemleta kwenu anaitwa JULES BUJABOY akiwa na mwenzake anaitwa David Nasri. Wote wanahusika na mambo ya mavazi, ni mastylist wakubwa kutokea hapa hapa barani Afrika, lakini makazi yao yako huko nchini Marekani. Miongoni mwa vazi ambalo mwamba huyu amenikosha kwa kweli ni hili ambalo naliona na limewavutia watu wengi sana. Hili ni vazi ambalo kama unavyoona hiyo juu hapo ni kama trouser, lakini namna ambavyo imekuwa designed unaweza ukahisi pengine ni nguo fulani hivi ya juu kali kweli kweli, lakini inavyoonekana ni kama trouser. Sasa sijajua imeshonwaje, sijajua imekuwaje kwaje ikawa hivyo. Haya ni mambo ya mavazi jamani. So mwamba huyu kutokea hapa East Africa amewakosha watu wengi na vazi hilo, lakini bila kusahau na mavazi mengine ambayo alishawahi kuyavaa before. Sio hilo tu, mavazi mengine ambayo alishawahi kuyavaa before. Kuna vazi alishawahi kulivaa Ommy Dimpoz, Omari Nyembo akaja kulivaa na mengine kadha wa kadha. I don't know kama yeye ndo alihusika kumdesignia Omari Nyembo, I mean Ommy Dimpoz au la, lakini nishawahi kumuona nalo Ommy Dimpoz. Wewe ni kitu gani hasa unakizingatia ukiwa unataka kutoka? Basi unaweza ukamuona mwamba huyu kutokea huko nchini Marekani, cause right now makazi yake huko nchini Marekani, na akakupangia namna ambavyo unatakiwa kutokelezea. Ana brand yake ya mavazi inaitwa Buja Boy, pia unaweza kumtafuta ukapata brand hiyo inayoitwa Buja Boy. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Mido Simba. Bye bye till the next time.